Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo, injili yake Kristo ihubiriwe mahali hapa. E Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neema na rehema usiku wa leo. Neno kanene na kila aliye mahali hapa Bwana, kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amina. Kitabu cha Yakobo, Yakobo ni James. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 mstari wake ni wa 9. Ndugu zangu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Hakimu amesimama mlangoni. Hakimu ni judge. Hakimu ni judge. Yakobo 5 mstari wake ni wa 9. Ndugu zangu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Hakimu inamaanisha judge. Hakimu amesimama mlangoni. Hakimu ni judge. Judge amesimama mlangoni. Unajua kazi ya judge ni kufanya nini? Kazi ya judge ni kutoa hukumu. Maandiko anasema hakimu judge amesimama mlangoni, yuko karibu sana. Judge akiwa amesimama mlangoni, yuko karibu kufanya vitu viwili. Yuko karibu kukuhukumu ama yuko karibu kukuhesabia haki. Kazi ya judge ni hiyo. Kazi ya judge ni kutoa hukumu, akuhesabia haki ama kuhukumu. Maandiko yanamwita Yesu Kristo kama hakimu. Yesu anaitwa judge. Yesu anaitwa judge. Kazi ya judge ni kutoa hukumu. Na maandiko yanasema huyu judge ambaye ni Kristo Yesu yuko mlangoni. Huyu judge yuko mlangoni. Unafikiria nini? Yule ambaye anakuja kukuhukumu ama kuja kukuhesabia haki yuko mlangoni. Mungu anataka ujifikirie. Mungu anataka tujifikirie, uangalie njia zako. Hizi njia ambazo unatembea zinampendeza huyo hakimu ambaye ni Yesu Kristo? Njia zako, mwenendo wako, imani yako. Hakimu yuko mlangoni. Ukiangalia Ufunuo 3 mstari wa 20. Ufunuo 3 mstari wake ni wa 20. Tazama nimesimama mlangoni nabisha. Yesu anasema tazama nimesimama mlangoni nabisha. Kwa Yakobo 5 mstari wa 9, Yesu ambaye ni hakimu amesimama mlangoni, yuko tayari kukuhukumu ama kukuhesabia haki. Kwa Ufunuo 3 mstari wa 20. Ufunuo 3 mstari wa 20. Yesu anasema tazama. Yesu anasema tazama, nimesimama mlangoni. Yesu anasema amesimama mlangoni. Tazama nimesimama mlangoni nabisha. Kama mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Yakobo 5 mstari wa 9. Maandiko anasema hakimu yuko mlangoni, jaji yuko mlangoni. Jichunguze, unazini, jaji akiwa mlangoni atakuhukumu. Bado hujazaliwa mara ya pili, unavuta bangi, unakula miraa, muguka, jaji yuko mlangoni atakuhukumu. Ufunuo, Yesu anasema, Ufunuo 3:20, Yesu anasema yuko mlangoni, anabisha. Sasa anabisha, ufungue mlango, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako kwa kutubu na kuiamini Injili. Waishi maisha gani? Katika Yakobo 5:9, hakimu yuko mlangoni kukuhukumu. Katika Ufunuo 3:20, Yesu anasema tazama nimesimama mlangoni nabisha. Kwa Yakobo hakimu amesimama mlangoni. Jichunguze, ni maisha gani unaishi?
Yesu akiwa mlangoni, Yesu yuko karibu na moyo wako, karibu na nafsi yangu. Angalia sana hizi vitabu viwili. Yesu anasema yuko mlangoni. Mlangoni ni karibu na nafsi yako. Wana kuhukumu tu, akibisha, akikwambia rekebisha mwenendo wa maisha yako kwa kutubu na kuiamini Injili, Yesu ataingia ndani. Yesu ataingia ndani. Yesu anasema anabisha, yuko mlangoni anabisha. Yabadilisha mwenendo wa maisha yako. Wazinzi hawaingii paradiso, washerati hawaingii paradiso, walevi hawaingii paradiso. Watu ambao kazi yao ni kuangalia pornografia. Sorry. Watu ambao kazi yao ni kuangalia pornografia, kazi yao ni matusi. Mungu anasema geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Yesu anasema yuko mlangoni anabisha. Yesu yuko mlangoni anabisha. Fungua mlango wako, fungua moyo wako kwa toba, kutubu na imani kwa Yesu Kristo, kutubu na imani kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio kufungua mlango, hakuna njia nyingine, hakuna shortcut. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, hakuna shortcut.